Safi safi nige.
Bwana kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa bwana, hongera bwana, hongera kwa kuendelea kuwepo Dodoma, hongera kwa kuendelea kuiwakilisha nchi, lakini hongera kwa kuendelea kufanya shughuli zako bwana.
Asante sana bwana, Mungu ana bless
Sahihi kabisa.
kabisa kabisa.
Sawa sawa bwana, huku Dar es Salaam mambo yalikuwa ni mengi sana kuamkia usiku wa leo. Na wewe ni moja kati ya watu ambao walipost katika mtandao wako wa Instagram na mitandao yako mingine ya kijamii kwamba hujakubaliana na swala la kuwa Diamond Platnumz amemuoa Zuchu. Tukataka kujua sisi Bongo 24 ni kwa nini ulipinga wakati ushahidi wa picha unaonekana, Mr. Pimbi.
Ushahidi wa picha hautoshi,
Okay.
hautoshi kwa sababu yule ni msanii, anashoot music video, anashoot content mbalimbali. Ni mambo mawili. Kwanza, kwa ukubwa tunaoufahamu kutoka kwa bwana Simba Diamond Platnumz, hawezi kuruhusu harusi yake ikaenda kienyeji namna hiyo.
Okay.
Kwa nini hawezi kuruhusu harusi yake ikaenda kienyeji namna hiyo? Nina reason za kutosha. Jambo la kwanza, Diamond huwa content kwake hazipiti kirahisi, anazifanya zinakuwa biashara.
Okay.
Content ya harusi ya Diamond ni kubwa mno, hawezi kufunga kienyeji. Mama Dangote
Ah.
yule ni mtoto wake kipenzi.
Sahihi.
Kama mama hawezi kuridhia harusi ya namna ile.
Okay.
Ninachokiona ni video walishuti zamani, wakatumia hizo props za harusi, lakini hawakuzitumia.
Okay.
Sasa wameamua kuzitrendisha. Hiyo number one. Number two, kuna ujio wa wimbo wao ambao unahusiana pia na yao mambo ya kuoana.
Okay.
That's number two. Lakini kitu kingine,
Ah.
Diamond na Zuchu walijaribu kiki siku ya harusi ya Jux.
Kijani tena.
Kila mtu aliingia kivyake, kitu ambacho sio kawaida.
Okay.
Tumezoea kuwaona wakiingia pamoja na hivyo ndivyo inavyokuwa,
Sawa sawa.
lakini kila mtu aliingia kivyake na kila mtu akakaa sehemu zake.
Ndio.
Walitaka iwe topic, ikashindikana kuwa topic, ndo wakaja na huu mpango mkakati mpya.
Sawa sawa. Mr. Pimbi, kwenye swala la ndoa huhisi labda Simba ameamua kufanya utofauti kama ambavyo umezungumza, sikupingi kuwa of course Diamond mambo yake huwa anayafanya kuwa content. Huhisi kwenye jambo la ndoa lilifanya liwe kimya kimya, labda kwa sababu ni jambo fulani sensitive sana kimaisha ya kibinadamu?
Kati ya watu ambao wanaishi kisasa zaidi ni pamoja na Diamond. Yes, mimi naweza nikakwambia kuliko hata Diamond anaishi kisasa kuliko mtu yoyote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Hakuna mtu ambaye anaenda na dunia ya kisasa kama Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Lakini nataka nikukumbushe, Diamond ni bingwa wa content, ndugu zanguni.
Kweli.
Hawezi kuruhusu content kubwa kama hii akaiacha ikaondoka kimya kimya bila kuipa mileage ya kutosha. Na nakuchangiza hapo, Diamond ametoka kwenye harusi ya ndugu yake Jux, rafiki yake. Ameona namna harusi ya Jux ilivyokuwa content na ilivyokuwa kubwa worldwide. Sasa Diamond haifanya harusi ndogo kwa misikini, kwamba hana fedha, kwamba Diamond anaishi ulimwengu wa mwaka 1947.
Nazo. Sio kweli Mr. Pimbi.
Kama kufutulisha tu inakuwaga ni content kubwa, inakuwaje kuhusu harusi yake?
Sawa sawa. Mr. Pimbi.
Believe me, believe me, baada ya wiki
Mtandao kidogo wa Dodoma, Mr. Pimbi, ungerudia hapo baada ya wiki. Tunaendelea kupiga story na Mr. Pimbi hapa. Kidogo sauti imekuwa na changamoto, sijui ni mtandao ama ni nini. Mr. Pimbi, unanisikia? Mimi huku ndo sikusikii Mr. Pimbi.
Hapo mimi nakusikia.
Yes, sasa hivi sasa umerudi sasa. Sawa, Mr. Pimbi, tuendelee na hili pia. Mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, naye ameposti kwa kupongeza usiku pia, wakati baada ya picha hizo kuanza kusambaa, mwanawe Bichwa ambaye anamtaniaga hivyo anamuita Bichwa, amempongeza, amemuoa Zuhura ambaye ni Zuchu. Shekhe mkuu wa mkoa Dar es Salaam Sheikh Walid, Mwenyezi Mungu ampe kheri huko alipo, naye amehusika kufungisha ndoa ile. Mr. Pimbi, unataka kutuambia shehe mkuu alikuwepo pale katika michezo shekhe?
Nikwambie kitu,
Ambie Mr. Pimbi.
video ni kitu ambacho hakimzuii shehe kuwepo katika video kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Ni kosa hilo? Nina wimbo wangu au nina tamthilia yangu, nina filamu yangu inahusisha swala la ndoa, nataka kufikisha ujumbe. Ndo kazi kubwa ya msanii. Nataka kufikisha ujumbe, lazima tuweke uhalisia. Sasa hapo shehe mkuu anakosa gani? Kaenda na yeye kufanya kazi kufikisha. Shehe mkuu kwani anafanya kazi gani? Shehe mkuu anatukumbusha sisi waumini kipi cha kufanya, kitu kipi ambacho sio cha kufanya. Maanake hata yeye anafikisha ujumbe kwa Mwenyezi Mungu kwetu. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza usione kwamba na yeye ni, lakini yuko katika kategori na yeye ya kufikisha ujumbe kupitia tafsiri ya kwenye Qur'ani, na yeye kuna namna anaitengeneza ili ifike kwa urahisi, ujumbe ufike kwa waumini kwa urahisi. Na ndio maana unaona kuna shehe fulani kipozeo ana mbwembwe fulani za kufikisha, mara mzigo mara nini. Kwenye Qur'ani hakuna mambo ya mzigo, lakini anatumia yale maneno kufikisha ujumbe ili utufikie kwa urahisi. Na wengi tumekuwa tukipenda mashehe ambao wanafikisha ujumbe wakiwa na swaga,
Sawa sawa.
na imekuwa rahisi kufikisha ujumbe kwa swaga.
Sawa sawa.
Ndio dunia yetu ya kisasa ilivyo. Kwa hivyo shehe mkuu naye kufikisha ujumbe kwa kupitia wimbo sio kitu kibaya.
Sawa sawa. Imesikika sauti yake leo pia, alikuwa akifanya mahojiano kwenye moja ya chombo cha habari. Akawa kama anamsema mwandishi wa habari na wanajamii ambao kidogo, hususan na nyinyi ambao mmekataa swala la ndoa. Sauti ya shekhe inasema kwamba kwa nini msipongeze kwamba ni jambo la ndoa, kwa sababu zinaa ni dhambi kwenye dini zote. Nyinyi mmekazania tu hamna ndoa, hamna ndoa, mara wameachana, mara wameachana. Hebu tuambie kitu na wewe Mr. Pimbi hapa. Ukute ndoa ilikuwepo wameachana au haikuwepo kama ambavyo unasema wewe?
Shehe anatetea upande wake, shehe anatetea upande wake wa kufikisha ujumbe na yuko sahihi.
Yeye anasema ameozesha, ila mambo ya kuachana ndo hajui.
Ameozesha katika kazi, katika wimbo, kwa hiyo yuko sahihi.
Mr. Pimbi, habari umezitoa wapi wewe hizi?
Sikaozesha katika wimbo, yani yeye kaozesha katika wimbo, kwa hiyo yuko sahihi.
Mr. Pimbi, zikitoka kwamba ni ukweli ndoa ilipita, utaweka wapi sura yako shekhe?
Sio kweli, sio kweli, 100% najiamini kwenye hilo.
Msanii wako ambao umevaa t-shirt yako hapo Harmonize naye ameposti hilo swala pia kwenye Insta story yake. Nikinukuu maelezo yake ambayo nakumbuka kwenye akili yangu, sentence ya mwisho inasema kwamba Diamond amemuoa Zuchu kwa sababu ya kumkeep tu kwenye lebo. Ndoa imepita, Harmonize anathibitisha hilo kwa kunukuu kwa ile sentence yake, ila tu kwa sababu ya baki kwenye lebo. Tukae wapi Mr. Pimbi?
Kwani Harmonize alialikwa kwenye harusi, sikaona picha tu?
Ndio.
Kwa hiyo naye anasema kile alichokiona kwenye picha. Mimi nazungumza kitu ambacho kina uhalisia. Yaani watu wote wako wanatoa comment kulingana na muonekano wa picha. Mimi natoa comment kulingana na hali halisi ya tukio. Kwa hiyo tuko tofauti hapo, hatuwezi kuwa sawa.
Yaani kwamba wewe una ukweli kabisa.
Ukweli ndio huo, hakuna ndoa pale.
Kuna picha kabisa na video za Zuchu anamwambia amuita Diamond my husband.
Kwani mara ngapi wameitana husband, honey, sijui sweet, sijui nini, mara ngapi? How many times?
Kwenye gari kabisa na zile nguo ambazo zinaonekana ndo ambazo amemuolea.
Shehe, umesahau Diamond alishatuambia anamvisha pete Zuchu na waandishi wa habari mkakusanyika. Alimvisha pete.
Ilikuwa ni mambo ya kikazi.
Na hii ni kazi.
Mr. Pimbi.
Bana, naomba uniruhusu na wadau waniruhusu, natamani niendelee kuongea lakini kuna majukumu kidogo yamenibana. Samahani.
Okay. Basi lolote bwana la kumalizia bwana, ili kuondosha pia sintofahamu pia. Unatamani waingie kwenye ndoa hawa watu wakati wewe unasema hawajaingia kwenye ndoa kabisa, ni michezo?
Hawawezi kuingia kwenye ndoa. Hata nikitamani sawa sana bure.
Na kuhusiana na Mama Dangote,
Mama Dangote sana palilia ugali wa mwanae, hiyo ni content. Kwa hiyo content ni ugali kwa mwanae. Kwa hiyo naye anapalilia ugali kwa mwanae. Yuko sahihi mama.
bwana Mr. Pimbi, watu wanasema labda Mama Dangote anavyoviposti ni tofauti na yanayoendelea. Wanasema Zuchu kaachika sijui miezi mitatu, kitu ambacho kinatuhuzunisha sisi watu ambao tunapenda mambo mazuri.
Mr. Mame, mimi nikimbia shehe, kesho tutafanya kitu kikubwa zaidi. Ni huyo radhi.
Basi mimi nikutakia kila la kheri bwana Mr. Pimbi.
Shukrani sana.
Isalimie ile timu yako bwana.
Zimefika hizo, kila mtu kalala kwenye room yake.
Nimesikia nyinyi ndio mtakuwa mnaingia kama best men na wale wanawake kama best men kwenye hiyo harusi.
Ya, sisi rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan,
Okay.
kila atakapokuwa akitua mguu wake, sisi ndo tunatangulia kwanza, wajukuu zake.
Ala. Wajukuu wa mama. Shukran sana Mr. Pimbi.
Thank you very much.
Haya bwana, haya ni machache kati ya mengi ambayo tumezungumza na Mr. Pimbi, na mazungumzo hayo ikiwa yuko mkoa wa Dodoma na timu yake ile, kuna jambo lao ambalo linaendelea. Tupo neutral, hatutambui haya yanayoendelea, uhalisia uko wapi? Hii ni ndoa, sio ndoa? Wameachana, hawajaachana? Wewe ambao unaangalia kupitia Bongo 24, hebu tuambie hapa na wewe maoni yako na unaonaje kwenye hili sakata ambalo linaendelea. Na Mr. Mamen, till next time. Si ndio sasa?